Kuna wengi walikuwa wanataka kuona siku kama hii, lakini hawajaiona. Sijui tulipe Mungu wetu nini kwa kutujalisha na kutupa nguvu. Sijui tumulipe nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi niko na ujumbe wa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa kunipa nafasi nyingine tena nisimame mbele yenu ili kuwapa hii chakula ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali tulisomewa somo la kwanza, Genesis. Kabla hatujaenda mahali tulisomewa, twende Genesis hiyo tu chapter 3 verse 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Verse 7 to 14. Mwanzo 3 mstari wa 7 mpaka wa 14. Nitasoma. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya miti, wakajifunika nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu
Na ameangalia mahali ameingia,
akamwambia mwanamke, nini ili ulilofanya?
ameangalia
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Nitaenda gharama
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote
Na nena anza na vita.
na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hao wawili wakiwa kwenye maombi,
Ujumbe wangu wa leo ni
yule ameangukiwa
Voice of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Voice of God ama sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya Mungu
ukiangalia kile
ni tofauti na sauti za wanadamu.
kuna pale pa
Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya Mungu wakati inatokea
Jabali ilisiagi
huwa ina change. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati sauti ya Mungu inatokea inaleta uzima, inaleta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Adamu na mkewe Walisikia sauti ya Mungu,
Yeye anaweza
hawakuwa na nia ya kujibu.
kama jabali
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana walishtuka.
kutoka kwa jabali.
Bwana Yesu asifiwe.
Utukufu wa Bwana.
Sauti ya Mungu
Yeye anaweza tokea kwa jabali kama ni
inaweza shtua
kama jabali
na ilete mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya Mungu
amefika kukuponya.
inaweza shtua
Wananena kuwa ilikuwa imejificha uonekani.
na iokoe mtu mahali. Huyu ni Adamu,
Mungu wa Nazareti.
akasikia sauti ya Mungu,
Nne.
akaulizwa uko wapi?
Ziada.
Akajibu niko uchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameulizwa ako wapi, lakini majibu yake amesema ako uchi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuishi na Mungu.
Akaambia Mungu aje, ni mwanamke ambaye umenipatia.
Vitu manne.
Akadanganywa na ile nyoka,
Taki mwoga.
wakasahau ya kwamba kuna sauti ambayo ya Mungu ilinena ikawaambia msijaribu.
Mimi tu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Iwe ni vita iliyokuwa yangu iliharibika.
Wakati sauti ya Mungu inakuonya usifanye kitu, Bwana Yesu asifiwe, na wewe unatenda kinyume na hiyo sauti, ina maana ya kwamba
Yeye anapewa orodha ya
umeenda kinyume na sheria ya Mungu.
anatizama neno lifanyika mbele.
Ni ukweli umeokoka, lakini kunayo sauti ambayo umeenda kinyume nayo.
Bali
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu anazungumza na mtu, wakati anapaza sauti yake kwako akikwambia mpendwa, na kutuma mahali fulani.
subiri tutaomba Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mke mwanaume ambaye anajua kile
Anakwambia anakutuma ueneze injili ulimwenguni, na kutuma uende ukaombee wapendwa, na kutuma uende ukafungue waliofungwa, na kutuma uende ukahubiri neno langu.
iliyokolewa likiwa
Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ukifika hapa
inaniambia tukiwa hapa sisi ni walokole,
unakataa kutii ile sauti.
hata kama njia kurudi
Hiyo sauti ndio ilikufanya ufike mahali hapa, lakini wakati umefika hautekelezi chenye Bwana amekwambia utekeleze.
ishi na Mungu
Bwana Yesu asifiwe sana.
ya Mungu Bwana yeye ana
Sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
nasikia
Adamu na mkewe wakakataa kutii ile sauti ya kwanza ambao walisikia wasile ile tunda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu
Naye nyoka shetani mdanganyifu akakuja.
sababu unaitwa mwenye vita, pengine hujui
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama majaribu yako usisahau na ile sauti ambayo ilikwambia mpendwa na kutuma uende ukaeneze injili. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo sauti yenye ilikutuma, si sauti ya mwanadamu, si sauti ya mtu yeyote, ni sauti kutoka juu mbinguni ambayo ilikutuma ukaeneze injili.
kupigana ni yule unapigana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nataka mweke mwanaume amejihadhari,
Bwana Yesu asifiwe sana.
ambaye macho yake ambaye hajui kile kinatendeka.
Sauti ya Mungu, sauti ya Mungu.
Tukiwa kwenye shule kulikuwa na hisabati fulani ambayo ilikuwa unaambiwa panga kulingana na orodha yake.
Musa akaitwa na Mungu, akasikia sauti,
Nataka moja imewekwa mbili imewekwa
akaambiwa hapo mahali ulipo ni patakatifu, vivue viatu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Vivue viatu zako, maana mahali ulipo ni patakatifu. Kwa kutii kwake akavua viatu zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
pewe maksi.
Maana hiyo sauti wakati inafika kwa masikio yako ni sauti ya kutisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lango
Sijui hapa kama kuna mtu anashikanisha. Hii si sauti kama ile unasikianga ya kawaida, ni sauti ingine ambayo,
hitaji ya ilienda kinyume sababu upepo ulipanga.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mtu aliwahi kuja kwa masikio yako akapiga duru hapo sana, unashtuka
Tukiwa hapa jinsi ulipanga na kuwekea bali ikiangukia kwako mwanaume,
hivyo venye ulishtuka ama hivyo venye unashtukanga.
kijana, mtoto mdogo,
Hiyo sauti inashtua mbele ya hapo, Maana hujui chenye unaambiwa ni nini, hujui mahali unatumwa ni wapi.
hili jabali
Anaweza kukwambia toka tu uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni usiku. Sauti ya Mungu ikiongea kuna kuanga na kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Uruhusu nipange hii boma jinsi wokovu inataka.
Mahali tulisomewa first reading, maandiko inasema ya kwamba
Nipange hii nyumba jinsi wokovu inataka.
Abrahamu akasikia sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Genesis chapter 12. Genesis chapter 12 verse 1. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye wakubarikiwa, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Abraham. Akasikia sauti ya Mungu ikimwambia toka uende mpaka nchi ambayo nitakayokuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Abrahamu akatii hiyo sauti, akatoka akaenenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu anakuzungumzia, anazungumza na wewe, anakuambia toka, nataka kukutuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Abrahamu akatoka na jamaa zake, ama akatoka na boma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaenda, maana kuna sauti ambayo ilimwambia toka wewe na mkewe na watoto wako muende. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sauti inaweza kukujia, uulize, mimi nitafanya aje? Bwana Yesu asifiwe sana. Utengeneze mahali vizuri, sauti ya Mungu ikuje ikwambie ondoka hapa uende na usirudi mpaka mahali nitaenda kukuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi ni mapito gani unayopitia, haijalishi ni kongamano gani unazopitia, lakini kuna sauti ya mwisho ambayo inaongea, na hiyo sauti ikiongea, kila sauti zote zinazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sauti ambayo inaongea, sauti tu moja, si sauti mbili. Hiyo ikiongea, kila kitu yote inabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ukweli ulikuwa umechakaa wakati huko umeokoka, ulikuwa umechakaa, ulikuwa mchafu, lakini kunayo sauti ambayo iliongea, ndio ukafika mahali umefika saa hii, ndio ukaona ukianza kuvalia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ukaanza kuona ukinona nona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya Mungu ambayo huleta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kama njia imepanda, hakuna kizuri na njia.
Abrahamu akaambiwa toka.
Kunaye malango panda.
Hakusema sitatoka,
Kuingia ni kibaya.
hakusema sitaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitii ile sheria na hiyo sauti, maana kuna agano ambayo unawekanga na Mungu wako. Kuna agano ambayo unaweka na Mungu wako wakati mko kwa mazungumzo na Mungu wako, kunayo agano ambayo mnaweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya Mungu, sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Mungu
Yule alikataa kukunywa na dudu.
Inaweza kukufikia wakati wowote, haina muda ama tarehe. Bwana Yesu asifiwe sana. So long as wewe umeokoka na unamcha Mungu, sauti yake lazima ikufikie wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Abrahamu akasikia sauti wakati alikuwa anataka kutoa mtoto wake kafara. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasikia sauti ikimwambia usijaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti inaweza leta mazuri, sauti inaweza leta uzima. Ndio kunao watu wanakuambia kwa sauti ya upole, lakini kunayo sauti ingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Abrahamu akaambiwa na Mungu, nitalaani watakao kulaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unatii sauti ya Mungu, anakufanyia mambo mengine hata hukuwa unatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Anakufanyia mambo mengine hata hukuwa unafikiria kama unaweza yafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 4 unasema, basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye, naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Bwana Yesu asifiwe sana. Abrahamu akamchukua Sara mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliopata huko Harani. Wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Abraham akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More. Na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Abraham akachukua mke wake na mali yake yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaenda mpaka nchi ya Kanaani. Hapo tunaona ya kwamba Mungu alimwambia, nitakurithi hii nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya Mungu ikamtokea tena ikamwambia, nitakurithi hii nchi. Maandiko inasema ya kwamba Abrahamu akamjengea Bwana madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu anataka kukutumia, anakujaribu tu kwa kitu kidogo. Wakati Mungu anataka kukutumia, kuna sauti ambayo anazungumza na wewe, aone ya kwamba kama uko tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Abrahamu akamjengea Mungu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unajengea Mungu madhabahu, ina maana ya kwamba kuna agano ambayo mumeweka madhabahu ambapo utakuwa Kuja kumwabudu, mahali ambapo utakuwa unakuja kumtolea sadaka zako, mahali ambapo utakuwa unakuja kusikiza kutoka kwake, maana kunayo sauti ambayo iliongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia sauti inakwambia enda ukaambie mtu fulani mahali, lakini unaenda kinyume na hiyo sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana ya kwamba hautii ile sauti ambayo inakutuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anapata? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano ni kama bishop akutume mahali na uende ukatae kufikisha ripoti, na wewe ndiye mkubwa wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujatii ile sauti, hujatii ile sauti ambayo inakutuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, wakati Mungu ananena tunafaa kutii hii sauti. Wakati Mungu anazungumza tunafaa kutii hii sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wengine wanachukulianga tu sauti ya Mungu ni ya kawaida. Mungu ananena, Mungu ananena. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani walizoea tu kusikia Mungu anasema hivi, lakini kufuatilia ndio shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa kusimama imara, wakati wa kusimama ndani ya wokovu, maana kuna sauti huku nje, kuna sauti za wanadamu, kuna sauti za watu wanaotaka ufilisike. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara wanaongea, wewe unaendanga church. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kunayo sauti ambayo wewe unafuatilia, kunayo agano ambayo wewe unafuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku nyingine niliwaambia hapa, kunayo agano wewe uliweka na Mungu wako, agano ambayo uliweka na Mungu wako wakati uliokoka, kunayo agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya Mungu ambayo huleta mabadiliko, sauti ambayo ikitokea sauti zingine zinanyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tu Genesis chapter 22, Mwanzo 22
Yule kapewa kifunguo ni nani? Muka amepigwa na vita.
mstari ni wa 9,
Ameharibikia. Ambaye hakuna amani. Nitakupa kifunguo.
mstari wa 9 mpaka wa 13. Maandiko inasema hivi: wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, Kwa maana sasa ninajua ya kuwa ulimcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Ibrahimu ambaye alikuwa anataka kutoa mtoto wake kama sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni agano ambayo alikuwa ameweka na Mungu ya kwamba atamtolea mwanawe kama sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Abrahamu alikuwa tayari kutoa mwanawe kama sadaka. Akasikia sauti ya malaika wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ikamwambia, usimtendee mwanawe kitu chochote, kunayo sadaka ambayo nimeandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mafunzo ina maana ya kwamba wakati Mungu anakutuma ukafanye kitu fulani, anakuanga ameandaa meza mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuanga ameandaa, ukifika huko venye utaenda kufanya, inakuanga amezungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unaombanga unasema, Bwana tangulia, tangulia. Bwana akatangulia mbele ya Ibrahimu, maana kuna agano ambao walikuwa wameweka, akamtayarisha kondoo kwa ajili ya kuteketezwa kwa ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atatokea wapi mtu ambaye amesikia sauti ya Mungu? Atajitoa kwa ajili ya madhabahu ya Mungu, atajitolea kwa ajili ya neno la Mungu, atajitolea kwa ajili ya kueneza Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya Mungu ikamtia, maana alikuwa tayari, alikuwa tayari kumtoa mwanawe kama sadaka, maana ilikuwa agano ambao walikuwa wameweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikitangulia niliwaambia sauti ya Mungu ukiisikia unaifuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi wetu ni ukweli tunasikia sauti, lakini kutenda chenye hiyo sauti inasema ndio shida. Ni wakati wa kuamuka, ni wakati wa kusimama na kusema acha nifanye chenye Mungu anasema nifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unaenda kinyume na mitaratara, sisi wote ni wazazi, na wakati unaambia mtoto wako usifanye hii kitu, kesho unakuja unapata amefanya. Fanya hii kitu, unapata hajafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ile uchungu ambao unasikianga. Sasa uchungu ya Mungu iko zaidi ya hiyo, maana alikutuma, maana alikuumba na akaweka agano na wewe, ndiposa akaanza kukutumia kama kiumbe, akaanza kukutumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Watu unasema let your will be done, inamaanisha umesema tu afanye kulingana na mapenzi yake. Maana Mungu mwenyewe amekutuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuone Exodus ama Kutoka kifungu cha 14. Kifungu cha 14 mstari ni ule wa 15. Exodus chapter 14 verse 15. Maandiko inasema, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waende mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikwambia sauti ya Mungu inaleta mabadiliko. Wana wa Israeli wakalilia Musa. Huu wakati walikuwa wametoka kwa Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Farao na askari wake walikuwa nyuma yao. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akamuuliza Musa, unanililia mimi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Musa, nyosha mkono wako, piga bahari na ile fimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile sauti ambayo ilizungumza na Mungu ilileta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bahari ikagawanyika, wana wa Israeli wakapita nchi kavu. Ukisoma maandiko inakwambia ya kwamba huku kando maji ilikuwa na kuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Maji ikagawanyika mara mbili, njia ikapatikana. Sababu ya kutii ile sauti ambayo iliongelesha Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama kuna mtu huwa haamini hii sauti, hii maandiko inadhihirisha ya kwamba kunayo sauti ambayo inageuza mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa akafanya vile Mungu alivyomwamuru. Bahari ikagawanyika, kukawa nchi kavu, wana wa Israeli wakapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiteremka maandiko inasema ya kwamba walipovuka, Mungu akaambia Musa, nyosha ule mkono tena, piga hiyo nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bahari ikarudi vile ilikuwa. Maana hiyo sauti ilikuwa na uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya Mungu ambayo hugeuza mambo, ambayo hugeuza maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ukweli umepitia mambo magumu, ni ukweli umepitia changamoto, ni ukweli katika wokovu ni kama unakata tamaa, lakini kuna sauti ya mwisho ambayo huleta mabadiliko. Kuna sauti ya mwisho ambayo huchange maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya Mungu.
Sauti ya Mungu, kueneza injili kupitia ile sauti, kuombea watu kupitia ile sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ako tayari kuzungumza na wewe. Mungu ako tayari kukutuma. Swali ni kwako, wewe uko tayari kuzungumziwa na Mungu? Wewe uko tayari Mungu akutumie? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza tumia kila mtu, anaweza zungumza na kila mtu, hata mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Zungumza nami Bwana, zungumza nami Bwana, nami Bwana, zungumza. Oh, zungumza nami Bwana, zungumza nami Bwana. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Musa wakati alikuwa anapewa amri 10, alikuwa anasikia sauti kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa ina maana ya kwamba alikuwa masikio yake iko ready kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ukweli Musa alipewa 10 Commandments, lakini ni kina nani siku ya leo huwa wanafuatilia hizo? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu alimzungumzia, na hiyo ni sauti kutoka kwa Bwana. Kuna moja inasema do not steal. Bwana Yesu asifiwe sana. Do not commit murder, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizo vitu zote, hizo amri 10 zote ukizifuatilia vizuri zimefanyika mingi sana, watu wametenda kinyume nazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Inasema don't steal. Hiyo hata watakatifu wenyewe walivunja hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ilivunjwa. Na bado usisahau hiyo ni sauti ya Mungu ambayo Wakristo hawaitii. Na kama Wakristo hawatii sauti ya Mungu, ndio utaenda kuhubiria mtu mwingine pale nje aokoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na hiyo mawazo ya kwamba kama mimi sitii hizi sauti za Mungu, hapo ndio nitaenda kuokoa mtu mahali ambaye shetani amemkalia, ambaye shetani amemfinyilia, na mimi mwenyewe nimeshindwa na kutii sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Do not commit murder. Do not steal. Do not commit adultery. Do not accuse anyone falsely. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu kama hizo. Hiyo ni sauti ya Mungu ilitoa hizo amri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mchana wa leo na kuombea katika jina la Yesu, wakati sauti ya Mungu inazungumza kwa maisha yako, wakati sauti ya Mungu inakufikia, Bwana Yesu asifiwe sana, lazima kila sauti zote zizimike. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sauti ya Mungu iko na uponyaji, sauti ya Mungu iko na wokovu, sauti ya Mungu iko na ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya Mungu. How God can communicate to you. Mungu anaweza zungumza na wewe aje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikuwa unaandika, note these points. Mungu anaweza zungumza na wewe aje? Through prayer. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unaomba, kuna kuanga na Roho Mtakatifu na kuna kuanga na mazungumzo between wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaonanga wakati wa worship, wakati watu wako deep in spirit, unasikia kuna sauti ya Mungu inasema hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Through prayer. Kwa hiyo point ya prayer, kuna maombi ya kawaida na kuna maombi ingine ukiwa ndani ya Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiomba maombi ya kawaida huwezi zungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ile maombi deep, lazima uingie deep in spirit ndio ile sauti uisikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ile sauti uisikie. Maana ukiomba uanga unanguza moyo wa Mungu. Ni kama ukinguzanguza mtu hivi, inakuanga unanguza moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni wakati wako, kama hujawahi zungumza na Mungu, utie bidii katika maombi, uombe Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya pili, through dream. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto. Pointi ya tatu, through Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewaambia wakati Mungu samani, wakati mtu ako deep in spirit, sauti ya Mungu inaweza tokea hiyo wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya nne, when you are sleeping. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati umelala, Mungu anaweza zungumza na wewe. Kuna wingu ambao ukuja. Sasa hii ni ya wale wanakuanga kwa spirit realm. Kuna wingu nyeupe ambayo inakujanga, uko kwa nyumba, uko kwa kitanda umelala, lakini unaona wingu nyeupe, kitu iko white kabisa. Sauti inaweza kuja ama unaweza onyeshwa through writing. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo sauti wakati inaongea na wewe, huwezi fanya kitu chochote, uko hivi unasikiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Point ya nne, ukiwa umelala, when you are sleeping, sile usingizi ya kulala ujisahau usingizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Nani hapa aliyezungumza na Mungu akiwa amelala? Pigia Yesu makofi. Kuzungumza na Mungu, unaonanga vitu zingine ni kama ni za kawaida, lakini wakati unaingia deep in the spirit. Last time niliwaambia ni sawa watu waseme hatuko normal, maana kuna maombi ambayo tunaomba si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama testimony nyingine nilisikia mahali, nilisikia huyo mwenye alikuwa anatoa testimony akisema, mimi nilikatazwa kwenda church ya mtu fulani, maana vitu zenye zinafanyika si za kawaida. Unasikia mtu anakuambia wewe si mtu wa kawaida. Enyewe wewe si mtu wa kawaida, maana kuna mahali tunaweza ingia iwe unakondoa macho hivyo tu ushikanishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati watu wako kwa ndani ya Roho Mtakatifu, especially wakati tunaomba hapa, unaona mtu ako hivi tu anaangalia watu, wewe uko huku unaongea in tongues, lakini huyo mtu hata hajui, anauliza kwani hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuombea katika jina la Yesu, Sauti ya Mungu wakati inazungumza na wewe, uwe na hiyo akili ya kushika chenye Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana niliwaambia hii sauti si sauti ya kubahatisha. Bishop anatuambianga tunaomba kwa imani. Kama ni kitu tunahitaji pale, twende tukanguze tu. Kama ni hii mlango, unguze tu hii mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sauti inaongea. Sauti inaongea. Pointi ya mwisho, I think ndio pointi ya 5. God can visit you directly. Anaweza kuja yeye mwenyewe direct. Hata si wakati unaomba, si wakati uko deep in spirit, ukiwa hivi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kuja direct kukuface. Bwana Yesu asifiwe. Najua wengine wanafikiria hiyo inaweza fanyika aje. Inafanyikanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafanyikanga. Na hii ni kwa wale watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya Mungu haikujangi kwa watu wetu wako na corners, zinaitwa aje kwa Kiswahili? Hiyo sasa kona ni kama unapiga chenga na Mungu, akipita hapa wewe unapitia hapa, mnapatana mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kujitolea kwa Mungu, ndiposa akutumie, ndiposa azungumze na wewe. You have to be perfect. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisema unaenda pale, mean unaenda hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ya Wakristo sana sana kwa huu wakati, kufuata sauti ya Mungu ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko katika kitabu cha Galatians, maandiko inasema huu mwili unatakanga kushindana nguvu na yule roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kunazo nguvu mingi ziko ndani ya roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukienenda ndani ya mwili, kunayo roho ambayo inakucontrol. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Mungu, kutii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya mwisho, hii si pointi, lakini God can have a voice to make a final decision. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti inaweza kuja ya kuamua uamuzi wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akisema nimekukataa, nimekukataa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema ni kuenda, ni kuenda. Mungu akisema ni kupenya, ni kupenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaambia Mungu anaweza kukupea hata 10, lakini final word kutoka kwake, hiyo ndio inakuanga na uamuzi wa mwisho, final decision. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa hapo, ambia Mungu azungumze tu, sauti yake uisikie kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya huduma ambayo umepewa na Mungu. Ni ukweli umeokoka, lakini sauti ya Mungu wakati inazungumza na wewe kuna shida. Wakati Mungu anakuambia fanya hili jambo, kuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza zungumza na mtu mwingine kwa ajili ya maisha yako. Mungu anaweza zungumza. It's your decision. Wakati unakuja kuambiwa Mungu amesema ufanye hivi na hivi, utaamini ama hutaamini? Cha muhimu ni kutii sauti ya Mungu. Honoring the voice of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutii. Maana kutii kwenyewe hata unaweza jibiwa maombi hata ulikuwa unafikiria kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Uambie Mungu anene tu kwa ajili ya maisha yako. Uambie Mungu anene kwa ajili ya huduma yako. Ni ukweli umeokoka, uko na talanta, lakini unasikia ni kama hauko sawa. Ambia Mungu azungumze. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi la mwisho yangu, muwe tu watakatifu mbele za Mwenyezi Mungu na mtii sheria zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu mbaya kama watakatifu ama watu wameokoka wa Kristo, lakini kuna maswali yanaulizana huku nje. Huyu brother naonanga anaendelea vizuri, ni wa kanisa, mbona mambo yake kuna mengine haiko sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. You have to honor the voice of the Lord. Tusimame kwa miguu yetu, uambie Mungu azungumze. Ambia Mungu tu azungumze na wewe. Inua mikono yako juu na ufunge macho yako, uitishe tu neno kutoka kwa Mungu, na hakika ukimuitisha neno ambalo unataka atalizungumza. Baba tunanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako, Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea, Baba Baba twakuabudu. Baba tunanyenyekea, twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea. Baba twanyenyekea, nyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea. Baba twanyenyekea, twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea. Oh, Baba twakuabudu. Inua mikono yako juu, sema Baba twakuabudu, Baba twakuabudu. In the name of Father Lord Jesus, ya miguu yako Baba twanyenyekea. Oh, Baba tunanyenyekea. Inua mikono yako juu, ambia Bwana unanyenyekea kwake. Baba tunanyenyekea. Oh, Baba tunakuinua, tunakuinua chini ya miguu yako Baba, tunakuinua Baba, tunakuhitaji, tunakuhitaji chini ya miguu yako Baba, tunakuhitaji Baba, tunakuinua. Ambia Bwana unamuhitaji, ambia Bwana unahitaji sauti yake, ambia Bwana akazungumze na wewe, ambia Bwana akazungumze kwa ajili ya maisha yako, ambia Bwana azungumze kwa ajili ya huduma hii katika jina la Yesu Kristo. Bwana, sauti yako Mfalme ndio tunahitaji, Mtakatifu, tunahitaji Bwana sauti yako Mtakatifu. Zungumza Bwana nasi Mfalme, ndiposa kila nguvu zote zikatoweke Jehova, katika jina la Yesu. Ambia Bwana tu unahitaji sauti yake. In the mighty name of Jesus, my Father Jesus, ongea nasi Mfalme. Bwana teua sisi Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mtakatifu. Zungumza kwa ajili ya wapendwa hawa, zungumza kwa ajili ya maisha yao. Oh, acha sauti yako Bwana ikasikike Bwana. Bwana, sauti yako Bwana ikitokea, kuna sauti zingine Bwana zinakufa. Roho Mtakatifu Bwana, zungumza wana wako in the mighty name of Jesus. Kama Baba wa mbingu, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Tuseme kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Sema hakuna mwingine kama Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. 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 Hakuna mwingine tena mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Inua mikono yako juu na ufunge macho yako. Bwana Yesu mtakatifu, tunakushukuru Jehova kwa sauti yako ya siku ya leo Jehova, ambao Bwana ulikuwa umetumana Bwana kwa kondoo wako mtakatifu, kwa watakatifu wako mtakatifu Mungu wetu. Tunakushukuru maana ni wewe na hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunakuhimidi tukisema hakuna mwenye nguvu kama zako Jehova. Hakika sauti yako Bwana ikitokea, sauti zote Bwana zinazimika. Acha Bwana sauti yako ikatokea kwa wana Mountain Jehova. Acha Bwana sauti yako ikatokea Bwana kwa ajili ya kanisa. Acha sauti yako Bwana ikasikike Mfalme. Acha Bwana Mountain ikajulikana ya kwamba sauti yako Bwana ilitufikia. Oh my Father. Bwana, zungumza kwa ajili ya madhabahu yako. Zungumza na wanao Bwana kwa ajili ya ibada hizi mtakatifu. Tunakushukuru Mungu wetu. Tunakushukuru mtakatifu wa rehema. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Oh, ni asante mtakatifu, maana Bwana unajibu kwa wazi. Acha Bwana sauti yako ikatokea kwa wazi Mfalme. Vile tumekaa tukikuomba Bwana kwa ajili ya madhabahu yako Jehova. Acha Bwana sauti yako Bwana ikatokea kwa wazi katika jina la Yesu Kristo Bwana. Ni asante Bwana kwa neno lako. Ni asante Bwana kwa maana ni wewe na hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Onekania wa Bishop my father akiwa mahali alipo Jehova. Na mtamkia neema Bwana na kibali Bwana kwa familia yake Jehova. Naomba Bwana ukamlinde Bwana usiku na mchana mtakatifu. Kila hataki zote za giza Mfalme, kila mitego yote ambayo ametegewa Bwana twazitegua katika jina la Yesu. Na kutamka nguvu zako na baraka zako zienende naye mtakatifu katika jina la Yesu Kristo Bwana. Kila jama zote ambazo zimepangwa Mfalme kwa ajili Bwana yake mtakatifu, hawa Bwana ukapangua katika jina la Yesu Kristo. Ukatume nguvu zako Bwana Zikagawanyishe katika jina la Yesu. Ni asante Bwana, maana ni wewe na hakuna mtu aliye kama wewe Jehova. Asante kwa ibada Mfalme, asante kwa neno lako Jehova. Naomba Bwana ikafikia Bwana hata wenye wanatutazama Mfalme wakiwa mahali waliko Jehova. Acha Bwana ikawafikia na nguvu zako Bwana zikawatawala katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana na tunakuinua. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.